Naam, na baada ya taarifa hizo za dunia tutupie jicho huko Kenya ambapo idadi ya wasichana wanaofanyiwa ukeketaji imepungua Afrika kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa na shirika la BMJ Global Health. Utafiti unabainisha kuwa ukeketaji kwa wasichana wa miaka 14 na walio chini ya umri huo umepungua kutoka asilimia 71.4 mwaka 1995 hadi asilimia 8 kwa mwaka 2016. Ni utafiti uliopokelewa vyema na wanaharakati wa kutetea haki za wanawake na kusema ni hatua kubwa zimepigwa katika juhudi za kutokomeza ukeketaji kwa wanawake barani Afrika licha ya shinikizo la mila na utamaduni katika suala hilo. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi alikutana na mmoja wa wanaharakati ambao wamekuwa wakifanya kampeni za kutokomeza ukeketaji nchini Kenya.
Jamii mbalimbali barani Afrika zimekuwa zikiendeleza tamaduni zilizopitwa na wakati, tamaduni za kuwakeketa wanawake. Nchini Kenya, jamii ya Wasomali na Wamasai bado wanaendeleza mila hii potovu licha ya kampeni kabambe ya kuelimisha hatari ya kuwakeketa wasichana. Hata hivyo, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya kitaifa kukabili ukeketaji nchini Kenya, Lina Jebii Kilimo, amesema utafiti uliotolewa na shirika la BMJ Global Health unaonyesha kuwa juhudi zao za kufanya kampeni dhidi ya ukeketaji hatimaye umeanza kuzaa matunda.
Nafikiri kuongezeka kwa masomo ya wanawake katika Afrika imechangia kwa sababu sasa mama anajua madhara ya ukeketaji ama ako na nia ya kutaka msichana wake pia asome. Hivyo ndio vile sasa wasichana pia wapate kusoma, wanaweza kuona kwa sayansi ya kwamba hii na hivi sio mzuri kwa afya yao. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwa sababu ya sheria nyingi zimepitishwa dhidi ya ukeketaji katika bara la Afrika. Nikiongea bara la Afrika naongea juu ya kwanza hata nchi yetu ya Kenya. Tulipitisha mwaka wa 2011 sheria dhidi ya ukeketaji.
Jebii aidha anasema vita dhidi ya ukeketaji hasa Kenya imeonekana kuwa ngumu kutokana na wazee ambao wamekuwa vizuizi vikuu vya kutaka kuwaona vijana wao wanaoa tu wasichana waliokeketwa.
Watu especially wale wanasema kama hujatairiwa huwezi kuolewa. Na ndoto ama mafikira ama nia ya kila mzazi ni kwa kuona watoto wake haswa wasichana wamekuwa na kwao, wamesettle down, wamekaa vizuri na jamii. Sasa hiyo inafanya hata kama sheria iko wanataka kuficha kwa sababu wanaona ho sangapi tunataka hao wasichana wetu waoleke. Sasa changamoto ambayo tulipata nayo ni hiyo uoga ya kusema msichana wangu asipotairiwa nani atamuoa,
Ndiposa wasichana kama vile Imani walilazimika kusalimu amri ya kukeketwa kama mojawapo ya mila muhimu katika jamii zao.
Natoka jamii ya Wakisii na wao hutairisha wasichana wakiwa katika umri mdogo. Mimi mwenyewe nilitairishwa nikikuwa umri wa miaka 10, na wakati huo nilikuwa nimefurahi sana kwa sababu ikifika Disemba wasichana wadogo wenye hawajatairiwa lazima watairiwe. Sasa hata mimi nilikuwa nataka kuwa sasa nikuwe msichana mkubwa. Yaani ni kama rite of passage muhimu sana kwa Wakisii.
Utafiti huo ulilenga kuona iwapo kampeni dhidi ya ukeketaji umefua dafu barani Afrika, na japo kuna matumaini ya mila hii kutokomea, Jebii Kilimo anahimiza wanaume kujiunga na wanawake katika kampeni ya kuelimisha juu ya hatari inayotokana na ukeketaji.
ambaye unaweza kujikinga naye dhidi ya Mungu aliniwezesha tuweze helikopta na Dr. Kenya kwenda kusaidia wasichana washonwe na wapatiwe dawa na daktari, sababu walikuwa wanavuja damu sana.
Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Kwa hivyo.